Na Facebook pia hivyo hivyo, One Boy Comfortable.
Okay, tuachane na hiyo kazi ambayo unaifanya. Tukija kwenye upande wa Mbosso, vipi? Mbosso inasemekana toka pale WCB, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanadili na watu video queens, lakini kwenye muziki pia unajua kila kitu. Vipi kuhusiana na sakata la Mbosso kutoka pale WCB, unalizungumziaje?
Unajua kwenye maisha je, kwa vipi je? Hata sisi tulivyozaliwa na wazazi wetu tumelelewa, upo nyumbani kwako, hiyo ukijiweza una uwezo kumwomba mzazi wako, baba au mama, mimi sasa naomba mniruhusu nikajitegemee. Ukienda kwa hekima na nidhamu na spirit, mzazi wako anakuambia nenda, yani amekunjuka. Nadhani tunafuatilia interview tunaziona hapa, au sio? Diamond mwenyewe anasema mimi nimemruhusu na sijataka nipe hata shilingi 10. Tunaona lakini umeona. Kwa hiyo mimi naona sawa, kwa sababu si moja nini moja ya maisha, kwa sababu yule pia atatoka ataenda sehemu nyingine, na yule pia kama atakuwa na moyo mzuri na nini Mbosso atawachukua anda, atawaweka pale, atawasapoti pia. Ndio maisha atakiwa tusaidiane kwa formula kama hiyo.
Huoni kama Mbosso anavyotoka pale WCB kama ataenda kupotea?
Ah, hakuna cha kupotea, kupotea atapoteaje sasa? Kama kweli ni msanii mkali basi ataendelea kuwa mkali tu. Umeona bwana? Kama tagi ubavu ndo katagi ubavu basi ndio hivyo.
Rich Mavoko ni mmoja kati ya wasanii ambao alikuwa anafanya vizuri na alipokuwa katika lebo ya WCB alikuwa akiimba vizuri, lakini baada ya kutoka pale tu nyota ikazima. Huoni kama hiyo itamtokea pia hata Mbosso?
Unajua kwenye maisha, ujue haya maisha jinsi yalivyo, juhudi zako za msingi lazima kufanya fanyeje? Kwani Konde alikuwa wapi Konde? Harmonize alikuwa wapi? Kapotea au yupo?
Yupo.
Jibu unalo au jibu watazamaji wanalo jibu?
Sasa tumchukua Harmonize na Mbosso wanaendana kweli kwenye muziki?
Ah, kila mtu atasimama katika nafasi yake, ndio maana kila mtu ana akili yake, kila mtu ana performance yake.
Kwa hiyo unamuona kama Mbosso akitoka Wasafi pale anaenda kuna nini kutrend kama alivyo kama kawaida.
Inawezekana akajipanga, mimi na wewe tujui, inawezekana akajipanga na anaweza akasimama pia kuliko hata vile, au anaweza akasimama kama pale alipokuwa WCB pia inawezekana pia.
Neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi, labda neno gani la mwisho ambalo unaweza kuambia?
Neno la mwisho mimi nasema vijana tujitume, tupambane. Pesa zipo, lakini pesa lazima uzitengenezee mifereji, njia, na hakuna mafanikio ya haraka haraka hata siku moja, yaani hata kidogo. Hata wao mabosi tunawaona hapa wakina Diamond akina nani wote wamehaso wale pale, wale wakina nani wamehaso. Umeona, mwisho wa siku tumekuja kuwajua sababu wanaonekana kwenye machannel, lakini wameanzia under mpaka up.
Jina unasema nani jina lako vipi?
Naitwa One Boy Comfortable, chama la warembo na watanashati ndio brand yangu inapotokea.
Okay, shukrani sana.
Na wewe shukrani pia, shukrani kwa watazamaji wangu, kwa mafansi wangu, kwa wadau wangu.
Na mpenzi mtazamaji wa Sam Media, huu ni mmoja kati ya mmiliki wa Video Queens ambaye anafanya kazi kubwa sana kwa support wasanii wanapokuwa wanahitaji labda Video Queens katika kushuti zao nyimbo zao hivyo. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao huwa anawatoa hao Video Queens na kwa support wasanii ili waweze kufanya nao video. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki watu hao, lakini pia hata kwenye upande wa movie, tamthilia kama hivyo anafanya kazi hizo zote. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mtu ambaye anatoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa wasanii. Je, ukihitaji kumpata namba yake ameitaja kama hapo na mcheck nini then mnamalizia. Eh bwana, hii ni Sam Media, endelea kutufollow wakati wote, muda wote, kufuatia kwenye social media zetu ili uendelee kuenjoy muda wote. Shukrani.